Kwa majina naitwa Anthony Ackson Mwakingwe, ni mkazi wa kitongoji cha Mpindo, nimezaliwa hapa, historia hapa naifahamu vizuri. Moja, ninamshukuru sana mama yetu mpambanaji, mpiganaji, tena mama mwanamke jasiri, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa ujasiri wake ambao anapambana usiku na mchana, kufa kupona, akiipigania Tanzania, hususan sisi kama kata ya Bulyaga na kitongoji cha Mpindo, kwa misaada mingi ambayo ametusaidia. Niende moja kwa moja kumshukuru mbunge wetu Albert Anthony Mwantona. Mbunge huyu nikimtafakari namfananisha na nabii mkubwa sana, kwa sababu tangu wabunge wengi wamefika hapa sijawahi kuona maendeleo yaliyofanyika kama awamu yake. Moja, kitongoji chetu hiki msingi tulioukalia hapa ni kwa ajili ya upambanaji wake. Ametoa mara ya kwanza hapa kwenye kitongoji chetu kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hii mifuko 70 ambayo tukatengeneza matofali, tukapiga matofali, wananchi wakajitolea, hatimaye matofali yakapatikana. Lakini hakusita, akatuongeza tena milioni 3 ambazo ndizo zilizopandisha huu msingi mpaka hapa tulipo. Mbili, namshukuru sana Albert Mwantona, alipambana akapiga pale. Kwa vitu vingine tunaviongea, nguvu ya upambanaji wake mbunge wetu vinaonekana kwa macho, sio kwa kupapasa. Amepigana, hatimaye umeme umefika mpaka polini. Sasa hivi huko chini huko kunasubiri watu huko, maana umeme umewashwa, maji yamefika, inasubiri watu waende wakajenga, alafu waukute nini umeme. Na hayo ndiyo maendeleo. Shukuru sana sana tena huyu Albert Mwantona. Kabla ya kuwa mbunge yeye ilikuwa inapigwa bla bla tu, wanakuja wanaomba kura, tunawapa, wanaondoka, hamna kinachofanyika. Lakini kaingia, hatimaye umeme mkubwa umetoka kule juu karibu na Bomani, hatimaye kufika huku. Tuna changamoto. Changamoto yetu ni madaraja ambayo yanaunganisha kitongoji hiki, watu wa ng'ambo ya upande wa kushoto na ng'ambo ya upande wa kulia, ili waweze kuja kuhudumiwa hapa ni lazima madaraja haya yawepo. Madaraja yalitengenezwa, yalikuwepo, yalijengwa, lakini mvua ambazo zimeleta athari kubwa imesababisha hayo madaraja kukatika. Kwa hiyo tunaiomba sasa, tunamuomba diwani wetu, tunamuomba mbunge wetu atuangalie kwa jicho, watuangalie kwa jicho la huruma, ili kwamba haya madaraja yaweze kutengenezwa. Wakati tunaendelea kujenga dispensary yetu, basi haya madaraja nayo yarekebishwe ili iwe ni rahisi wananchi wa upande wa kushoto na ng'ambo ya kulia kuweza kufika kutibiwa mara hapa.